Karibu sana mwanafamilia wa The Dodoma Post. Leo Julai 15 mwaka 2023, shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo nchini SIDO mkoa wa Dodoma, katika kuhakikisha wanawainua wajasiriamali wadogo, mwaka huu wa fedha 2023-2024 imetenga zaidi ya shilingi milioni 200 kwa ajili ya kuwawezesha mitaji. Meneja wa SIDO mkoa wa Dodoma Twaha Sudi anaeleza jinsi walivyojipanga kuhakikisha wanafanikisha mpango wao.
Mwaka huu wa fedha tumetenga takribani milioni 200 ambazo tunatarajia zitawafikia wajasiriamali zaidi ya 60 katika mkoa wetu wa Dodoma. Lakini pia tuna access ya kuwaunganisha katika watoa huduma za kifedha wengine kama mabenki na other financial institution. Hivyo kwa mjasiriamali ambaye atataka kiasi kikubwa cha fedha ambacho SIDO hatuwezi kumpatia, tunaweza kumuunganisha na taasisi zingine za kifedha katika makubaliano ambayo tumekubaliana na taasisi hizo za kifedha. Katika mwaka wa fedha uliopita takribani wajasiriamali zaidi ya 50 wameweza kuaccess mikopo ya SIDO, na mikopo tuliyoitoa ni takribani zaidi ya milioni 150 zimeweza kukopwa na wajasiriamali ambao wanaendelea kuzirejesha taratibu kulingana na utaratibu ambao tumejiwekea ili wajasiriamali wengine nao waweze kukopa. Tunawasaidia wajasiriamali katika kuhakikisha wanapata mitaji. Hii ni mikopo ambayo tumekuwa tukiwapa wajasiriamali mbalimbali katika kukuza na kuendeleza mitaji yao. Kwa hiyo katika mikakati yetu SIDO kwa mwaka huu wa fedha 23/24 tutaendelea kutilia mkazo maeneo hayo, hasa hasa kuhakikisha wajasiriamali wanapata mafunzo bora ambayo wataweza kuanzisha ama kuzalisha bidhaa zao ambazo zitakuwa na ushindani katika soko la kimataifa. Lakini katika mikakati hiyo, juhudi kubwa zitaweka katika kusaidia vijana. Kama tunavyofahamu, tatizo la ajira kwa vijana limekuwa ni kubwa. Hivyo katika kumsapoti Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tutahakikisha kwa kushirikiana na wadau tunasaidiana kuhakikisha tunatoa mafunzo ama kuwaendeleza vijana katika maeneo mbalimbali ili waweze kujiajiri ama waweze kuajirika. Lakini pia katika mkakati huo tutasapoti vikundi vya kina mama. Kama tunavyofahamu, sasa hivi kina mama wana mwamko mkubwa katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Hivyo tutawasaidia vikundi vya kina mama katika kupata mafunzo, lakini pia kupata mikopo kwa kuweza kuendeleza mitaji yao. Kwa kifupi, hiyo ni mikakati yetu kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaingia. Tumekuwa na programu mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo katika kusaidia vijana na kusaidia makundi maalum ya kina mama. Kwa mfano, kwa kushirikiana na FIC kupitia GIZ programu ya ajira kwa vijana, takribani vijana 150 wameweza kunufaika katika programu hii ambayo ilikuwa inahusisha mafunzo, utoaji ushauri wa kibiashara, lakini pia kuwaendeleza katika mitaji yao. Hivyo ni mkakati kuendelea kushirikiana na wadau hawa, tutaendelea kusaidia vijana takribani 200 katika mwaka huu wa fedha kuhakikisha wote wanajikwamua kwa kupata mitaji, lakini pia kuanzisha shughuli mbalimbali za uzalishaji. SIDO imekuwa ikishirikiana na vyuo vikuu kwa karibu. Tuna ushirikiano wa Chuo Kikuu cha UDOM, lakini tuna ushirikiano na Chuo Kikuu cha SUA. Hivyo wote wahitimu katika kumuunga mkono rais wetu kama alivyosema, wahitimu wasiji kuhitimu na kutembea na vyeti mtaani. Tunataka wahitimu elimu yao ianze kuwasaidia. Na elimu ya ujasiriamali ni elimu ambayo inatoa matokeo mapema. Hivyo tunawakaribisha wahitimu wa vyuo vikuu, ni wasomi. Kama wana mawazo yoyote ambayo wanataka yabadilishwe yaingie katika uchakataji, tunawakaribisha SIDO, tunayapokea mawazo yao, tutayalea, Na yataleta matokeo.
Asante sana kwa muda wako na niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter pamoja na website kwa jina moja tu la The Dodoma Post. Mimi ni Winner the Winner na hii ni The Dodoma Post.